Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Okay, exclusive interview na Juma Lokole. Kuna vitu vingi sana nilikuwa natamani kuja kupiga naye story, so nimempata leo. Juma, mambo vipi mwanangu?
Poa.
Kama kawa.
Shwari.
Big shout out mwanangu, unamiliki gari ya zaidi ya milioni 15. Hongera sana.
Asante sana.
Nadhani mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na wewe mbea gani unata gari unatembelea bajaji bwana.
Wewe ndio umesababisha, leo ndio unanitia hasira. Kunichamba kila siku mbea, kila siku bajaji, bodaboda, mbea gani? Wewe si unasema wenzio, wewe ndio umechangia mimi kufanya hili.
Interview nyingi tunapigiana, njoo Juma anakuhitaji kwenye interview, unakuja na kitukutuku. Unatoka huko una vumbi mdogo wangu, unakuwa wapi?
Wewe nikushukuru.
Point ya msingi. Kwanza tuongelee mafanikio ya, kwa sababu haya pia ni miongoni mwa mafanikio, na juzi niliona pia umepost kwamba unajenga wapi sijui unajua wewe Kigamboni, right? So ni huu UMBEA kuwa social networker ndo inakutengenezea pesa mingi sana au biashara ambazo unazifanya?
Naweza nikasema ni biashara, lakini pia nao umbea pia unachangia, lakini kila kitu ni akili. Hata ukipata 1000, ile 1000 unaifanyia nini? Hilo ndio watu wengi wanafeli, wanashindwa kujua na kujiongeza. Yeah.
Nice. So mwanangu, UMBEA mwanzo ulikuwa unafanya kazi na Maimartha kwenye UMBEA, ukaacha, baadaye Maimartha akamove, yupo kwenye TV sasa hivi. Haujawaza kutengeneza pengine program zako mwenyewe ambazo pengine zitakuwa zinaruka kwenye TV, hata kutengeneza online pia, kwa sababu watu wanatamani kusikiliza vitu ambavyo unakuwa navyo pengine?
Kwa sasa hivi kuna kipindi kinaandaliwa. Sitoweza, sio vizuri kusema ni kipindi fulani, labda nitakuwa channel fulani, lakini wajue kabisa nina kipindi ambacho kimeshaandaliwa, kitarushwa na kingamuzi kikubwa tu hapa kwetu Tanzania. Alafu kingine pia nipo chini ya kampuni fulani. Soon pia utavijua.
Okay. Kubwa. Niliona pia sijui nani alipost kwamba umeingia tena kwenye mambo ya kuigiza tena. Kuigiza umeingia kwa sababu tayari una jina sasa hivi, au kuigiza ilikuwa tayari ni kitu ambacho ulikuwa nacho kwamba una talent ya kuigiza, au ilikuwaje?
Kwa mimi uigizaji sina, sio mwigizaji, yani sio kipaji changu. Sio kipaji changu kuigiza, ila nahisi kutokana na muonekano wangu, yale machachali yangu, wao wanasema Juma unaweza. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wananichukua kufanya hiyo, lakini sio hiyo, sijabezi sana huko. Yes.
Kubwa sana. Back to kile ambacho kilinifanya nikutafute. Wewe ni miongoni mwa watu walikuwa unamwattack sana BILLNASS when it comes kwa Nandy. Ulianza kwanza kumwattack kwamba watakuwa wamerudiana. Ni kweli walikuwa wamerudiana, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanakigumiza, hata wao ukiwauliza pia wanatuletea kigumizi fulani hivi.
Ni kweli walirudiana hapa katikati, lakini kwa sasa hivi hapana. Haya yote madrama, mapicha picha wanayofanya ni mapicha tu ya nyimbo yao isogee, lakini kurudiana hawajarudiana.
Na ulimwattack pia kufikia level kumwambia kwamba alienda kufanya sijui fujo nyumbani kwa Nandy pia. Sikupata mimi mpaka sasa hivi sijapata nafasi pia ya kupiga story na BILLNASS, lakini nikipata pia nitamuuliza kwa upande wake. Lakini kama wewe ambaye ulikuwa umemwattack, ningependa pia kujua ulizipataje story, zilikuwa zina ukweli kwa kiasi gani, nani alikutaarifu, ulivyopata taarifa ulifanyaje kuzi confirm?
Kwanza Nandy ni mtokaji. Anapendaga kama hana shughuli za kufanya, huwaga anapenda kutoka toka sana. Nandy mshikaji wangu sana. Sasa kuna siku ametoka ameenda Masaki kama siku mbili kabla ya kuchumbiwa.
Kuchumbiwa na
Nandy amechumbiwa.
hii ni mara ya pili sasa,
Mara ya pili. Juzi ndo kachumbiwa Nandy. Yes, sasa alikuwa ametoka na rafiki zake ameenda Masaki. BILLNASS akajua kama Nandy yuko pale. Na vuguvugu lote hili Nandy baada ya kuchumbiwa, sasa yule mchumba wake alikuwa anataka ile crown ambayo anaendesha BILLNASS. Alikuwa anaitaka
ambayo ni tuweke sawa hapo, kwa sababu pia kulikuwa kuna stories kwamba BILLNASS anaendesha gari ya videographer wa Nandy. Hiyo crown unaiongelea hapo ni crown gani? Kwa sababu Nandy pia aliadmit kwamba BILLNASS anaendesha crown lakini ni ya kwake.
ile hiyo hiyo ya videographer wake. Hiyo hiyo. Kwanza ilikuwa sio ya videographer. Ile crown ilikuwa ya Nandy mwenyewe. Gari ya Nandy ile ya kwanza ina matatizo. Kwa hiyo Nandy akajinunulia crown.
Umenielewa hapo? Akajinunulia Crown. Ilikuwa sasa kajinunulia kipindi ambacho ni birthday ya videographer wake. Ndo akaunganisha hapo hapo.
Kwa hiyo haikuwa kweli kwamba amempa.
Haikuwa kweli kama kampa. Kwa hiyo sasa hivi Nandy baada ya kuchumbiwa akapewa gari, ana Range ya huyo mchumba wake ndo anaendesha. Ile Crown ndo alimpa BILLNASS baada hapo katikati kurudiana.
Okay. Kama kuna unachokisema nataka kuki relate na kile ambacho huwaga nakifanya daily. Nilishai kuwapa update kwamba Nandy ameonekana na Range aina ya Discovery 4 na baadaye tukahisi labda pengine ilikuwa ni picha tu, lakini later pia tukaiona amekuja nayo Bongo. So ndio hiki ambacho unaniambia hapa.
Yes.
Okay, tuendelee.
Mpaka leo hii anayo ya boyfriend wake.
Okay.
Ehe. Sasa ile tatizo ndo linakuja BILLNASS wivu kwamba huyu kachumbiwa na BILLNASS bado anapenda, Nandy kasha move on. Ndio hayo mambo yanatokea. Sasa mchumba wa Nandy alileta complain. Kwa nini BILLNASS akafanye vurugu, akafanye nini? Akataka kumchukulia sheria, Nandy akazuia. Vyote hivyo usifanye na nini, ili kuepusha lile zuguzugu lisiendelee. Nandy akasema tunafanya drama kiki ya nyimbo yetu tumefanya. Yule mwanaume akataka kuiona nyimbo, ndo akaamua kuitoa. Wapo kikazi. Nyimbo imetoka kwa sababu ya vuguvugu. Yule bwana akataka kujua kwa nini mnaendelea, kwa nini akufanye vurugu, na gari iko wapi? Yes.
Kwa ni kweli BILLNASS anaendesha gari ya Nandy?
Sio BILLNASS anaendesha, BILLNASS anaendeshwa, alikuwa anaendeshwa maisha yake yote anaendeshwa na Nandy.
Na unamaanisha nini?
BILLNASS hata hela kununua Big G hana.
Lakini story ambazo zinatuambia ni kwamba hata wanavyofanya interview ni kwamba BILLNASS pia alitumia pesa mingi sana kumpata Nandy, kama vile kununua mawigi ya milioni 500,000. Ukiniambia ni Nandy ndo anamuhonga BILLNASS nashindwa kuielewa.
Mimi naweza nikakwambia mimi nina pesa, alafu sina pesa. Wewe utaki kivipi mimi maneno yangu kama mimi nina pesa? Si utakubali tu kwa kuniona? Mimi nina gari. Bila kuona kadi yangu ya gari, si utasema utajua nina gari? Si maneno tu hayo. Bill yeye anamtengenezea mazingira kwa sababu ya hicho anachotaka kukifanya. Unajua mimi niko black and white. Hata kama mshikaji wangu Nandy mwenyewe anajua, mimi nasemaga tu ukweli. Kwa nini niseme uongo? Kwa nini sababu unaposema uongo unaficha kitu gani? Wewe mchumba wa mtu unaenda unakaribia kwenda kufunga ndoa, weka wazi watu wajue, jamii ijue. Mara ya kwanza walienda kufanya interview kwenye chombo fulani, waliweka wazi kama wapenzi. Juzi Bill kafanya interview, imebaki inasemekana ukweli au uongo. Umeona? Baada ya yule bwana kuleta tafulani.
Okay.
Yes.
So mahusiano yao baada ya kurudiana, by the way pia tuanzie hapa. Walirudiana muda gani? Kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye msiba wa Nandy kufiwa na mpenzi wake ambaye tayari pia naye alikuwa yupo kwenye process za kufunga naye ndoa. Na ndo kilikuwa kipindi ambacho Nandy anaonekana na stress, so kwa akili ya haraka ilikuwa ni ngumu sana kusema kwamba atakuwa ameingia kwenye mahusiano. So baada ya kufariki kwa Ruge Mutahaba, Nandy alikaa muda gani ndio akaingia na BILLNASS, na baada ya kuingia na BILLNASS mpaka kuja kuachana ilitumia pia muda gani?
Show ya kwanza ya Sumbawanga, Nandy Festival. Pale ndio walikuwa wamerudiana. Yes. Wamerudiana, lakini Nandy ndo anafukuziwa sasa na huyu mchumba wake. Wakaja wakagombana. Nakumbuka show ya Tanga wakawa hawana maelewano, na Nandy akacancel wanaume wote kuchukua, akachukua wanawake tupu kwenye show ya Tanga kwa sababu ya BILLNASS.
Hiyo ilikuwa ni ugomvi ndio ulisababisha, sio kwamba ili
Yes, ugomvi kabisa. Ratiba ilipangwa, alikuwa BILLNASS, alikuwa Dogo Janja, alikuwa Whozu, alikuwa na wasichana wachanganyo kama kawaida. Lakini baada ya ugomvi tafrani wote wale wakakanseliwa, bora tu ndio wanawake watupu.
Okay. So meaning kwamba walikuwa ni kama distance ya mwezi hivi ndo
Mwezi mmoja hajadumu sana toka rudiana, hajadumu sana. Na yule bwana akawa serious sasa, na Nandy mapenzi ya mwenye, unajua mwenye pesa mwenye pesa tu siku zote. Yes. Akawa serious, akaenda kujitambulisha kwa wazee, wazee wamempokea. Kwa hiyo Nandy inabidi aache utoto, kaambiwa basi
aolewe sasa.
aolewe apumzike, msichana mzuri beautiful, kwa nini asikae sehemu moja akapumzika?
Okay. So jamaa ameshatoa posa sasa na anataka kumuoa, na ni muda gani mpaka sasa hivi tangu ametoa posa na mpaka taarifa za kwamba Nandy anataka kuolewa?
Yes. Nao ni mwezi sasa, kama sio mwezi, mwezi na siku kadhaa, siku 10, 15.
Nice. Nzuri sana. Natamani kujua Huyu jamaa anapiga mishe gani hapa Bongo?
Huyu jamaa yeye anaishi sana South Africa. Yes, sana anakaa South Africa. Ni daktari South Africa. Ila ni Mtanzania.
Ni kachali tu au ni jamaa mmoja?
Kijana tu mdogo, gentleman, yani sio sharobaro kama wala shusha suruali chini ya makalio. Gentleman. Kusema gentleman unaelewa. Kama ulivyokuwa wewe gentleman. Yes.
Nzuri. So maisha ya haya ambayo tunaonyesha hapa, unanihakikishia kwamba ni maisha ya kuigiza kwa ajili ya kumplease yule jamaa kwamba wa bwana hii ilikuwa ngoma tu.
Lazima afanye hivyo. Washauri tumekaa naye tumemwambia Nandy fanya hivi. Kweli sio hapo, lakini bwana mkubwa anataka sasa kujifanya kama yeye ndo karudi mazima, lakini no, hii tunamplease bwana. Tunataka kucheza harusi. Wengine tunapenda shughuli. Yeye BILLNASS nani anataka kutuharibia shughuli?
BILLNASS kakublock kwenye Instagram.
Sijali. Angenijali, angeniblock bwana harusi ningeshtuka. BILLNASS ana mchango gani kwangu? Sawa, tunaona kanipunguzia mzigo.
Na imani yako inaendelea kuniambia kwamba BILLNASS yuko pale after money, kama vile unavyoniambia kwamba hata hiyo gari sio ya BILLNASS, ni ya Nandy. Yaani unajaribu kunitengenezea imani ya kwamba BILLNASS pale amefuata hela tu.
BILLNASS sio yupo after money. BILLNASS ni king'asti sugu. Yes, king'asti sugu. BILLNASS hata ile tishu, hela ya tishu ya kujifutia tu hivi mikono akila, anamuomba Nandy. Sasa maisha gani? Wanachoka wale nao wanatafuta. Wanatakiwa wewe utoe mfukoni umpe. Yes, anachoka.
Kubwa. Anyways, yani mpaka nachoka. Kuna kingine ambacho labda pengine mimi sikijui.
Kingine tu namshauri BILLNASS, kama ana kazi aje awe dereva wangu. Kabla hizi katikati kama mashoshoa kama hajatokea awe dereva wangu, hata nimpeke pale duka la mchele akakae, nimlipe kila mwisho wa mwezi au nimlipe kwa siku, sio mbaya. Tunasaidiana, hii kijana anatafuta.
Nice.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.